WemaSepetu ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba anaenjoy sana kupigwa akiingia kwenye mahusiano, yani akiwa na mpenzi wake alafu mwanaume akawa hamdundidundi mara kwa mara, ni kitu ambacho hakimfurahishi kabisa. Kwa hiyo anaenjoy kupata vipigo mara chache chache kidogo kwenye mahusiano.
Oh.
Sasa ameandika hii kwenye peji yake ya Instagram kwamba nakumbuka zamani wakati naanza mapenzi na mwanaume fulani, alishanitamkiaga hajawahi na hatawahi kumpiga mwanamke, ila kwangu bwana akagonga mwamba na hicho kichapo kiukweli nilienjoy sana. Akaweka emoji za kucheka. Moral of the story, kupigwa na bebi wako kuna raha yake, haswa pale kwenye kubembelezana, ila sasa sio tupigane kama wezi, kidogo tu sio mbaya, alafu hiyo mara moja moja sio daily. Sio lazima wote tufanane, kuwa kuna wasiopenda kupigwa, ila as for me kushtuashtua one time is very healthy jamani. So anasema kupigwa pigwa mara moja moja kwake yeye ni afya, au sio? Sasa baada ya kuandika hivi, watu wengi, kila mtu amekuja na mtazamo wake hapa.
Ha?
Kuna wengine ambao pengine wanaifahamu hiyo story ya yeye kupigwa na huyu mtu ambaye anasema alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano. Nimeona Kajala amekuja kucheka alafu akaandika da, Wema kamjibu kale ka incident kake Inyama unakakumbuka. Remy Girls ameandika kuna mtu alishawahi kuniambia baby, usipokuwa unanipiga mimi nakuwa sielewi. Max Rioba amekuja hapa ameandika na ilani hii roho ya upigaji wa wanawake ishindwe na ilegee. WemaSepetu akasema sawa basi nimesikia na nimeelewa. Max akarudi tena ameandika tupande mbegu, anayehusika na hii dhana naikemea kwa jina la Yesu na laani mkono wa mwanaume anayempiga mwanamke. Wema akasema sio sana jamani, kidogo tu kwa mbali. Halima ya haya mwigizaji amekuja kuandika nakumbuka siku tumekutana kwa Joan kwenye kope, Princess umevilia damu jicho zima, nikakuuliza mkwe kakupiga eh? Ukasema yes mama D kanipiga but I'm enjoying. Wema akasema hapo kwenye kuenjoy mami D wala sijadanganya, maana hapo simu chungu nzima kila dakika naulizwa naendeleaje, niwahi kurudi nyumbani, nikirudi na kumbatiwa masaa yote raha. Akaweka emoji za kucheka. Na watu wengine wengi wamepita hapa kwenye comments kuandika ama kureact kutokana na hiki ambacho WemaSepetu amekiandika, akisema kwamba yeye anahisi raha kupigwa mara moja moja na mpenzi wake.
Afya. Unajua unavyosema afya ni kwamba kwake ni kitu ambacho ni special sana, na sishangai kwa sababu wapo wanawake ambao wao katika mahusiano akipigwa kidogo kwao ni furaha. Nishai kuona binti mmoja aliposti kwenye WhatsApp status, yani kwenye eneo yake WhatsApp status aliposti na kusema kwamba huwaga anajisikia raha sana akiwa anapigwa na mpenzi wake vibao vile vitatu, kwake yeye ni furaha. Kwa hiyo kwa Wema nahisi pia ni mtu ambaye na ameweka wazi hapo, japo kuna wengine ndio hivyo hawapendi kupigwa.
Yeah.
Unaona, we mara mwisho lini pengine ulimpiga mwanamke wako alipokukosea kama unakumbuka?
Mimi sipigi, afu sina huo ujeuri yani. Yani sina hiyo confidence ya kunyanyua mkono wangu nikampiga.
Na kwa hiyo ukikosewa walia wewe.
No, sio kwamba kulia, ukikosewa kuna namna, kila mtu ana namna ambavyo anadili na matatizo yake. Yani kwa mfano, mimi nikiudhiwa nina namna ya kudili na matatizo yangu, au sio? Lakini sio katika level hiyo ya kupiga. Kiukweli mimi sio mtu, sio muumini wa dini hiyo ya wanaopiga wanawake.
Sasa Wema anasema kipindi anaanza mahusiano na mtu fulani, huyo mtu alishaapa kwamba hata hawezi kumdunda, akaja akadundwa na huyo mtu.
Hawezi kumdunda. Sasa inategemea, unajua kuna baadhi ya vitu unavyofanya, unaweza ukaapa kwamba sitaweza kuja kufanya kitu fulani, lakini ukafanya kwa sababu umeshinikizwa ama labda hukuwa timamu kiakili.
Nani huyo?
Inatokea hivyo, mtu umelewa na nini, alafu labda mpenzi wako akakuudhi, unashindwa kucontrol hasira, alafu ukielewa tena ukishakuwa tungi, kuna baadhi ya vitu unafanya ambavyo baadaye unaanza kuja kujutia kwa nini nimefanya. So hatufahamu huyu aliyesema hakutaka kumpiga kwanza ni nani na akaja kumpiga, alafu alimpiga akiwa katika hali gani, amelewa ama alikuwa timamu? Nadhani ni vitu hivyo ambavyo maybe yeye mwenyewe atakuwa anavifahamu, na kama kuna siku ataamua kuja kushare. Ila nimekutana na hii story moja ambayo ina trend pia baada ya Wema kuandika hivi.
Tubashiri hapo.
Hii ni story ambayo iliandikwa mwaka 2011 Novemba 5. Ilikuwa Jumamosi hiyo siku. Wameandika kwamba nadhani sijui ni moja blog, sijui ni blog gani.
Sio gazeti hilo.
Waliandika no, sio gazeti. Waliandika kwamba WemaSepetu wadundwa kama mwizi na Diamond. Alafu wameweka picha hapa ya Wema akiwa amevilia damu usoni mpaka kwenye eneo la jicho hapa na sikioni kidogo. Hatutaiweka hiyo picha hapa. Alafu wameandika kwenye maelezo chini hapa, Diamond na Wema walikuwa wamepumzika mchana. Ghafla jamaa alichukua simu ya Wema na kuanza kusoma SMS. Ndipo alipokutana na moja iliyoshiba mapenzi kutoka kwa mwanaume, ikionyesha kama wana uhusiano toka zamani. Kilisema chanzo hicho na kuongeza, Diamond hakutaka kuhoji zaidi. Kilichofuata ni kipigo ambacho Wema hawezi kukisahau.
Purukushani kubwa ambapo Wema aligeuka bondia wa kupangua makonde ya Nasibu. So hii ni moja ya posti ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni. Wamerudisha, nadhani ni story ambayo iliandikwa mwaka 2011. Sijui ni blog gani iliandika na sijui kama hii ni kweli ni ya Wema, ingawa hapa inaonyesha picha yake akiwa amevilia damu na nini.
Amevilia damu. Na ukisoma katika kwenye moja ya comment kwenye post yake ya Instagram, Halima Yahaya anasema kuna siku alimkuta Wema amevilia damu na akasema ana enjoy.
Kavile damu kwenye jicho, karibu kwenye kope.
So nahisi itakuwa ni kipigo hicho.
Maybe inaweza kuwa hivyo.
Inawezekana kwa sababu ukiangalia hapo tena kwenye jicho kumevilia damu. Sasa hapo tujiulize mimi na wewe sasa, tuje nyuma kidogo. Nani pengine Wema amemzungumza kwenye posti yake huyu ambaye alikuwa aliapa hata kuja kupiga mwanamke, lakini kwa maudhi ya Wema ikatokea paka Wema akapigwa. Tuseme itakuwa ni marehemu Kanumba au ni Chibu?
Diamond. Sijui, lakini nikijaribu kuconnect dots, hawa wameandika tu, hatuna uhakika kama ni kweli hii story yao, lakini kuna moja interview Wema aliweka kwenye application yake, alizungumza kipindi kile hapo kwenye mahusiano na Kanumba, namna ambavyo alikuwa anamzingua jamaa kutoa ujauzito na vitu vingine, alishawahi kuvizungumza hivyo.
Yeah.
Akasema pia kwamba unajua kuna ile miyeyusho jamaa alikuwa anavumilia mengi sana kwa Wema. So maybe katika hizo moments za kuzinguliwa miyeyusho ya Wema, kuna moja ilitokea akaamua kumchezeshea kichapo ama akachezea kichapo, sijui.
Yeah.
Lakini pia hata kwa Diamond inawezekana pia iliwahi kutokea hiyo kitu, labda kwenye kumbukumbu nzuri watusaidia kushare hapo kwenye sehemu ya comments, lakini so far hajamtaja mtu ambaye alihusika hapa kumdunda.
Mm-hmm.
Lakini kama ni Diamond, utakumbuka Diamond hivi karibuni ameandika story kwenye page yake ya Instagram akisema kwamba amelimisi huba la Madam WemaSepetu, na anaeleza kwamba akisikiliza ngoma ya Naanzaje anamiss zile moments za pamoja kukaa chumbani na nini.
Yeah. Mm. Yeah.
Jamaa kuna muda alikuwa anashindwa hata kwenda kwenye show, anatafuta sababu.
Hiyo nishaisikia hiyo, walikuwa wanajifungia ndani wiki nzima ni kulala tu yani.
Moze aka
Ni kula kulala wiki nzima.
yeah. Nikaja kukutana na comment ya Moze anasema jamaa alisababisha mpaka wakapelekwa polisi Arusha. Sasa sijui Diamond alikuwa ndani muda wa show kajifungia na madam chumbani.
Unaona eh?
Alafu kule dancers wameshafika, alafu mwamba hajafika, kikaumana.
Ila kuhusu kupigana mimi nashangaga sana katika ndoa au katika mahusiano. Kuna watu unakuta wanapigana sana usiku, nasikia ngumi zinalia kabisa, mtu na mpenzi wake. Unasema wanaachana, wanaachana kwa muda hata wiki mbili, wiki tatu, wanarudiana.
Sasa nikuchekesha, kuna story moja.
Miaka inazidi kwenda yani.
Unajua mimi nishakaa Tandale kipindi nasoma advance mwaka wa mwisho ule wa form 6. Sikukaa form 5, nilikaa boarding. Mwaka wa mwisho niliondoka, afu hata mama sikumwambia. Kwa hiyo nikawa nimeenda Tandale kule na mwanangu tumpanga ghetto.
Tandale au sio?
Sasa ile nyumba ambayo tulipanga, baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, ilikuwa kile ikifika saa 8 utasikia kukuru, yani unajua vitu vinadondoka, ndoo zina, yani kama kuna vurumai linatokea, kimewaka huko.
Kimewaka.
Sasa unajua wale tukawa tunajiuliza na mshikaji wangu, hii nini? Asubuhi sasa tukiamka ndo tukawa tunapata story kwa watu ambao wanawafahamu kabila lao, sitaki kuitaja kabila, anasema kwamba yani usiku wakiwa wanakula chakula cha usiku kile, yani hakiwezi kikatokea kwa amani. Sijui unanielewa, lazima varangati litokee ndio mwanamke akubali.
Nakupata Ah ah.
Wananipata vizuri. Kwa hiyo ilikuwa yani ikifikaga mida hiyo, sio mara zote yani, labda wakiwa katika mambo yao na nini, basi lazima litatokea varangati la namna hiyo. Kwa hiyo ni nakumbuka mbali sana.
Nakumbuka klipu ya Brother K ile nina kiwi.
Sasa sina kiwi sasa.
Nina kiwi sasa.
Anyway, tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, kwa wewe imekaaje hii? Una enjoy sana kupigwa kwenye mahusiano kama WemaSepetu ambavyo anasema, ama wewe ikoje? Lakini sisi tunasema kwamba haya maswala ya kupigana ama mwanaume kumpiga mwanamke sio vitu ambavyo vinaruhusiwa.
Yeah, sio mazuri. Ila uvumilivu na sometimes uvumilivu za kushinda.
Ni kisheria ni makosa. Hata kama, lakini kumpiga mtu sio kitu kizuri.
Unavumilia.
Unaweza kusababisha maafa mengine.
Hasira tu, sengine hasira zinakuja, unajua zile. Kama mimi hapa, mimi nilivyo, mimi waga na yani naweza nikavumilia afu tu zile hasira zile. Bwana niondoke, lakini kibaki
Kinawaka.
kinawaka.
Tuambie kwenye sehemu ya comments, lakini tukukumbushe pia kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.